Ujambo na karibu katika chaneli yetu ya Hamka Online TV. Leo tunaangazia taarifa kutokea kule halmashauri ya wilaya ya Kasulu katika shule ya sekondari Kasangezi, ambako huko linafanyika kongamano la vijana, na kubwa zaidi ni katika mapokezi ya Mwenge, na kongamano hilo limezinduliwa na katibu tawala wa wilaya ya Kasulu Bi Teresia Mtewele, na amewataka vijana kuweza kuchangamkia fursa mbalimbali zilizopo katika jamii zetu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa letu. Kama haujasubscribe YouTube yetu, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunaziweka hapa.
Nikiingia nikitoka shule imefunga. Awi. Ndugu zangu, kuna mada inahusu kukabiliana na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unakuja katika mazingira mengi, mazingira ya kibiolojia, kijamii na familia tunazotoka na wewe mwenyewe. Najua ambao mnawaza tukimaliza mitihani mwezi wa 11 form 4 kule nyumbani mambo hayaeleweki, kumbe unaharibu huku, unashindwa kujiandaa vizuri, unawaza nyumbani. Kule ni nyumbani ulitoka, lakini Mungu ana mpango na wewe. Mmenielewa? Tusisikie baada ya mtihani hapa mambo hayaeleweki. Yaani pambana mpaka kieleweke. Mmenielewa? Hata sisi tulipambanaga, afu nyinyi hata mabeseni hamna. Sisi tulikuwa tunaweka maji kwenye beseni afu unaweka na miguu kule. Unakariri hizo formula. Mwisho wa siku matokeo yaendelee kuwa mazuri. Najua nyinyi Kasengezi mnafanya, ndio maana matokeo yenu yako vizuri. Awi. Sasa hii misongo ya mawazo ya kujitakia takia inabidi tukumbushane, wawezeshaji watatukumbusha. Ndugu zangu, kwa nini tunazungumzia Mwenge wa Uhuru? Mwenge wa Uhuru ulianzishwa ili kuondoa giza na falsafa ya mwenge ulipowashwa kwa wakati huo, mambo yakaanza kumulikwa, yaani mambo mazuri na mabaya ambayo yanafanywa na baadhi ya watu yakamulikwa, na ndio maana unawashwa unazima. Ukiwashwa maana yake umewaka, si ndio? Ni kweli hauwezi kuwaka kwa katika eneo kubwa, lakini ile ni ishara kuonyesha kwamba kitu fulani kimewaka na ule ni nini? Ni mwanga. Au hii? Kwa hiyo sasa uliletwa ili wengine waweze kujifunza na wao waige, waweze kuwa na mafanikio zaidi. Awi, makusudi, makusudi. Leo mwalimu wa civics ana kazi, mtamuuliza maswali baadaye. Hiyo ndio habari ya Mwenge wa Uhuru 2024. Na raha ya kuwa kijana, lazima uwe kijana mwenye mafanikio, si ndio jamani? Kijana mwenye mafanikio lazima utusaidie saidie kama taifa, tujione uchumi wetu unakwenda vizuri. Tukiwa na vijana wasio na mafanikio, matatizo yanakuwa mengi sana na mambo ya giza yanakuwa mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana tujilinde na mambo mbalimbali mtambuka ambayo yatafundishwa hapa ambayo yanakwaza katika maendeleo ya taifa hili. Aidha, ukiwa na mafanikio utaweza kujikwepesha kwenye mambo mengi. Huwezi kujiingiza kwenye mambo ya rushwa, huwezi kujiingiza kwenye mambo ya ngono zembe, huwezi kujiingiza kwenye madawa kulevya. Ukiwa na mafanikio utakula vizuri, utakuwa na afya njema, si ndio jamani? Sasa hivi mwalimu mkuu anaumiza kichwa, nyinyi afya zenu zinakuwa bora, ila itafika umri ndugu yangu, lazima ujue kesho utakula nini na unalala wapi. Na ukirudi nyumbani mzee atakwambia mimi nishamaliza kazi. Umefika utu uzima, unatakiwa ujitegemee. Awi, kabla sijamaliza nisisitize sana vijana wenzangu kuishi kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru 2024 ambayo inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Nyinyi mkiwa mabalozi wa kutunza mazingira na kushiriki vyema katika shughuli za uchaguzi, hata kama haupigi kura hujafikia umri, lakini unaishi na wazazi kule nyumbani, inawezekana hata kama haujarudi nyumbani, ukiwahamasisha wanahamasika kwa sababu wanaamini wamewekeza kitu kwako. Kwa hiyo mlichukue hili kama mabalozi na kuona umuhimu wa kuendelea kuliishi na kulisimamia, na pia umuhimu wa wananchi kuendelea kuwa wazalendo ili kuendeleza amani na umoja ndani ya taifa letu la Aidha, ninawaasa kuto kukata tamaa kwa changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawakabili, bali kutumia elimu mnayoipata ile ya darasani na ile isiyo rasmi kama ile ambayo mmeipata tawala, wanakongamano ambao kwa wengi wao, kwa wingi wenu ambao wanatokana na shule ya sekondari ya Kasangezi, shule yetu ambayo ni brand kubwa ya halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Naomba mjipigie makofi. Lakini pia nitambue uwepo wa wanahabari, maana mmekuwa mkiwasikia kwenye zile simu ambazo mkuu wa shule huwa anazitafuta ila hazioni, au leo mmewaona live. Makofi.